Umekuwepo kwenye mambo mengi, especially kwenye upande wa entertainment. Kuna time ulikuwa una push sana mziki wa Bongo Flava, especially kufanya kazi na timu kama ya WCB na Diamond Platnumz, na of course hiyo ni familia mpaka leo hii, yani huwezi kuitenganisha hiyo.
Yeah, this is my family. My family is familiar. This is familiar.
Lakini pia upande wa sport kwenye mpira kama ambavyo umetueleza hapa na timu ya Simba, lakini pia hata timu ya taifa. Lakini pia hujawahi kujifikiria wewe kuingia kwenye upande wa siasa kama mtu ambaye umekuwa unasaidia sana watu, unasaidia sana jamii? Hauifikirii hiyo kwa baadaye? Haijawahi kuja kwenye fikra zako, haijawahi kupita kichwani?
Sijawahi kufikiria na ndio sijawahi kuposti hata msaada naotoa pale Pugu kwangu. Pale Pugu kwangu natoa msaada, huu ni mwaka wa unaenda wa 5. Natoa maji bure.
Okay.
Na sio kwa ujanja wangu. Nimshukuru sana Simba Platinum. Tulikaa chini kama siala. Kama bana Diamond, mimi na shida.
Okay.
Akasema shida gani? Nikamwambia ndugu yangu, maana kule kwangu pale kuna shida ya maji. Na kama uko na uwezo ungenipush tenki la lita 5,000 au 10,000. Kiukweli kabisa jamaa kusita maneno. Nilipomwambia vile tu akaenda juu. Akaleta fedha ya tenki la lita 10,000. Na akaleta fedha ya kuzungusha ile tofali pale ile tenki likae. Akaleta fedha ya fundi. Kwa haraka haraka LilOmmy, kwa umri wangu mimi kama kijana na njaa yangu nilokuwa nayo, unapewa milioni 5 mkononi ukajenge jambo la kutoa msaada, wewe ungetoa? Yaani unapewa milioni 5, maana sasa Issa wanaishi hapa bana kajenge. Diamond hajawahi kufika kwangu. Wala hajawahi kufika kwa hilo eneo. Hajawahi.
Yaani hata ile kuja kutaka kuthibitisha.
Hajawahi. Yaani nilipa tu ile 5. Akasema bana,
Yaani mtu kaamini.
kafanya Issa kwa ajili ya
Unaweza kaingia nayo mitini hiyo.
Kwa hiyo mimi nilichochukua, nikachukua langu, nikachukua milioni 5, nikanunua tenki.
Mzee unaangalia gari si ndio hii hapa barabarani.
Ile tenki ninunua kama milioni 2 na upuuzi. Tafundi pale akatupa matofali nini. Mpaka leo naongea. Tunagawa maji bure Pugu, tena maji ya Dawasco. Na nilipigia waziri wa maji Juma nani yule, Juma nani wameita?
Aweso.
Mawaso nilimpigia. Nikamwambia Juma Aweso, kama inawezekana, kama serikali, hivi naongea sasa hivi mnanisikia. Kama serikali, Rais Samia wakanifanyia fair, sababu natoa maji Alhamisi, watu wasali Ijumaa, natoa maji Jumamosi, watu wasali Jumapili. Mimi sibagui dini. Yeah. Kwa hiyo natoa maji hizo siku mbili muhimu.
Siku mbili.
Dawasco.
Ndio.
Bili yangu inakujaga 200,000, 300,000 nakuja nalipa. Hata nikiwa China nalipa. Kwa hiyo kama serikali inasikia ikinifanyia fair kwa swala la unit, tutatoa maji siku zote. Yeah, na kule nilipo kuna shida sana ya maji.
Pugu.
Yeah, sijawahi kupost sababu natoa maji kutoka kule kwenye moyo, lakini sio mimi. Na huko nyuma kuna mtu, na huyo mtu sio yeye. Nyuma kuna washabiki, na washabiki sio wenyewe, nyuma yako kuna Mungu. Kwa hiyo ni chain ambayo ipo na ipo na ipo. Kwa hiyo huwezi kwenda mbali kama watu hawajakushika mkono.
Kama watu hawajakusupport, lazima watu wakusupport.
Lazima ya kama una timu bro, tafuta timu.
Ni ngumu.
Ya, tafuta timu na heshimu watu sana. Ya, heshimu watu sana.
Yaani kwamba bila team kufika ni ngumu.
Ya, heshimu watu sana. Na maana nilivyokuja hapa nikasema sisi tulikuwa tunafanya muziki uende. Hatuna bifu sio na Harmonize, sio Alikiba, sio nani. Tulikuwa tunafanya zile muziki fine.
Uende.
Uende kuwe na changamoto, watu muamke mfanye kazi kama Nigeria. Msilale. Hatukuwa na chuki na mtu yeyote sisi.
Lakini ilitafsiriwa kama ni beef, kama ni chuki. Na kwa upande wako ndio ilitafsiriwa mbaya sana kwa sababu wewe pia una ukaribu na Alikiba, lakini ukaonekana tena huko team.
Hakuna beef yoyote. Hakuna, hakuna beef yoyote. Ndio maana tukaomba radhi kina Harmonize, watu samehe kina Alikiba kama tulikosea, kwa sababu sisi tulifanya kwa ajili muziki uende, na kweli tutafanikiwa kumtoa Harmonize, kumtoa Rayvanny au kina Mbosso, watu kina Zuchu. Ili ilikuwa ni kazi maalum. Wale wana mkakati, wale wana familia zao ili waende, na kweli wameenda.
Ni mkakati ule. Ni mpango.
Leo Zuchu mshiki Zuchu. Na angalia tulivyowatoa sisi, alhamdulillah wameajiri watu, wana watu wao, wana kamera, wana bounce.
Wana team kama ambavyo unasema.
Kwa hiyo sisi tunashukuru tulichokifanya ni kizuri.
Kimezaa matunda.
Na sisi upande wetu Simba hakutuacha hivi hivi. Alitusogeza akatuachia Mandinga na ninasukuma Mandinga.
Maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea, tukapewa uwanja, tukapewa kama hizo dili za kutoa maji bure. Alhamdulillah ni heri.
Kwa lile jasho ambalo mlikuwa mmelifanyia kazi.
Kubwa sana. Yani unapewa thawabu ambayo endelevu.
Mm.
Ndani ya ile wanasema muziki ni haramu, lakini ndani ya haramu umepata thawabu endelevu.
Mm.
Shehe, hata Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema vijana wangu hao, hii dhambi yao hii nitawaangalia.
Jambo la kushukuru. Mm. Lakini inaonekana game ya Bongo Flava bado ina beef.
Watu wanaofanya bifu ni watu wa pembeni.
Mm.
Ya watu wa pembeni wanasababisha kuwa na bifu sana. Na ndio maana nikaja na neno langu kwamba usitambe umepiga picha na Lil Ommy.
Mm.
Ulipiga kama nani?
Mm-hmm.
Yaani wewe ni nani? Mlipiga picha Lil Ommy alikuita au wewe ni nani wake? Tulipiga picha na Lil Ommy kwa sababu ya sababu fulani. Usiwatishe watu mtaani.
Usiwatishe.
Wewe ni nani?
Mm.
Kwa hawa watu wapiga piga picha pembeni hawa karibu karibu kuko na wasanii hao ndio sababisha matatizo yote hao.
Mm.
Hawa wasichana hawa sababisha vitu vyote hao. Kwa hata wasanii ni washauri kwamba ukitaka kuona msichana muangalie sasa yake ikoje. Kwao anaishi vipi? Wale na msichana ambaye hana wazazi, msichana ambaye haeleweki, msichana ambaye hana maadili, hana adabu, hata wavurugeni tu.
Mm.
Kwa lazima uangalie unakuwa na msichana gani?
Okay. Na ndio chuki zinapoanzia huko.
Na hakuna bifu mbaya ambayo isoisha Lil Ommy kama mwanamke.
Kama ya wanawake.
Bifu nyingi za vijana kwa sababu wengi sana wasanii na wadogo zangu.
Mm.
Mimi najua mtu ambaye nimepika naye sana ni Dully Sykes, Gwendolyn ndo wanangu mimi.
Mm.
Wanangu sana.
Mm.
Kwa hiyo wengi hawa ni wadogo wadogo.
Mm.
Mwana kaka Gwendolyn ni dada ambaye amejitoa sana kwa wasanii kuwasaidia saidia.
Mm.
Lakini swala la riziki ni lingine. Ile kusaidia watu, amewasaidia watu. Na ndio maana hata Simba hajamwacha.
Sana. Eh.
Atakufa naye. Sababu anajua anachokifanya Gwendolyn. Ya, kwa mimi nashukuru sana, nawashukuru sana Watanzania kwa support yao, lakini wasiwe na hofu.
Okay.
Waje China, milango iko wazi na usiambue siweti mahela mengi.
Mm.
Hapana. Kupitia Lil Ommy nikwambie tu kwamba tiketi ya ndege ya Mama Samia, kwa sababu ndege ya Mama Samia ndio the best.
Mm. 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 Ndo the best, yeah.
Yaani usipande ndege nyingine yote.
Mm.
Hizi ndege zote wanapanda wauza sura.
Mm-hmm.
Ndege the best ni Air Tanzania.
Okay. Inafika mpaka China.
Inafika mpaka China. Ambapo hapo utaangalia sasa wewe unakata tiketi yako kwa msimu gani, tiketi gani, kwa sababu dola haieleweki.
Ina change.
Inaweza kawa milioni 3, inaweza kawa milioni 2 na inaweza kawa milioni na jinsi gani wewe umebooking ile tiketi.
Mm. Kwenye msimu gani?
Kwa hiyo ukipanda ndege ya Tanzania ni one way.
Lakini bei zinakuwa ziko pale kwenye mtandao. Mm. Mm.
One way. Pub to China. Mimi namba yangu iko juu pale Instagram, Issa Azam pale.
Mm.
Iko pale juu namba yangu 13 22 205. Utanipigia simu ukiwa unaondoka leo. Unanipigia simu labda nyuma kwamba Issa, mimi naingia kesho.
Mm.
Sitaki kujua una rangi gani, sitaki kujua dini gani, sitaki kujua una bei gani.
Ili mradi Mtanzania.
Mimi utakuta airport pale.
Mm.
Nakusubiri wewe.
Ili mradi Mtanzania.
Afu utaniambia Issa, mimi mtaji wangu ni huu. Nahitaji kulala kwenye hoteli ya hii. Mimi nitakuchukua pale na gari yangu. Mimi na gari yangu kule ambayo naendeshwa.
Okay.
Kwa hiyo nitakuchukua na gari yangu mpaka kwenye hoteli. Nitakwambia sasa hapa chakula ni bei hii. Hapa bei hii, utakula wapi? Lakini nakushauri ukila ule mlo mmoja ili muda mwingi uwe unawaka, unafikiria vitu. Alafu ukija China achana na mambo ya simu. Yaani China usichati.
Mm.
Kuwa makini unaangalia vitu. Mambo ni mengi sana.
Mm.
Kwa sababu soko la nguo alihusiana na soko la viatu.
Mambo ni mengi. Okay.
Soko la viatu alihusiana na soko la pochi. Soko la pochi alihusiana na soko la urembo.
Mm.
Soko la miwani alihusiana na soko la kofia. Yaani kila sehemu kuna unyama wake.
Mm. Kuna kitu chake yani.
Kwa sasa ukienda ile soko, tuliza kichwa, uangalie.
Fanya tafiti. Mm.
Sasa ukienda kuna ile soko tena unatafuta simu,
Usicheze cheze tena mambo ya kwanza kujirekodi tena na muda mdogo.
muda wako ni mdogo. Wewe ukae hapa.
Fata kilichokuleta.
Kwa hiyo mimi nafurahi, wengine wanasikiliza, wengine unajua tena mtu mzima kumuelekeza ina changamoto kubwa sana.
Mm-hmm. Ni changamoto.
Wewe hela kwangu. Samahani bosi. Unamwacha. Kwa hiyo mimi nafurahi sana. Na ukifika China kuna watu ambao wanapokelewa na baadhi ya makampuni.
Mm.
Wanasumbuliwa sana. Yaani kampuni inampokea leo.
Mm-hmm.
Akiingia tu kesho asubuhi anapigiwa simu. Mbona hamna mzigo? Sasa kampuni inakupigia simu ijibu jibu moja. Waambie mimi ni Mtanzania.
Mm.
Nachagua nipakie wapi, nisafirishe mzigo wapi.
Mm.
Kuwa na amani. Watu wasikupelekeshe. Pesa ni ya kwako na tiketi ni ya kwako. Lengo la sisi kampuni kama Chicago, Mtanzania aende arudi. Na ukienda ukirudi, Lil Ommy kiukweli kabisa China hakuna hela.
Yeah.
Hela iko hapa.
Mtu kule anunue mali aje hapa auze.
Alete hapa.
Akishauza hapa ndo anapiga simu, Lilomie niingizie benki.
Okay.
Sasa Liliomi hajauza. Hiyo hela inaingia hela gani?
Kivumbi.
Kwa ukimuumiza Mtanzania, umeniumiza mimi. Ukiniumiza mimi, umeumiza wanangu.
Umeumiza nchi pia.
Kwa sababu wanangu umeumiza nchi. Na usifanye jambo Liliomi ukaangalia tumbo lako.
Umeumiza nchi.
Angalia kesho yako.
Usiangalie tumbo.
Angalia kesho yako. Kuna watu hapo wanachukua balozi, wanachukua matangazo. Kampuni tapeli, watu wezi, watu wa roho mbaya. Uangalie, usiangalie wewe tumbo lako. Mimi nishakataa madili kibao sana. Nikusha nyuma kidogo iliniletea shida kwa Simba. Ya fulani wa bima ya gari, sitomtaja, tutampa mileage sana. Bima ya gari. Mimi alinipigia simu na sio yeye. Alitumia mshikaji wake. Yule mshikaji wake mimi ni mwanangu sana. Kihuruma tu akanipigia simu, tukaenda pale tukasasa mikataba mwaka mmoja, Issa nataka ubalozi wa bima.
Mikataba na nini?
Na kweli Kima alinipigia simu, mwanangu hayo. Mwanangu noma hiyo bima balaa, hongera sana.
Kimkyando.
Yeah, nikamwambia nashukuru bana. Ndio maisha. Kumbe jamaa ana nia yake, ana mitego yake. Lengo ni kumdhalilisha tajiri kupitia kwako.
Damn.
Umeona shughuli hiyo? Kwa hiyo sio kila mtu anakuja kwako ni mwema. Anataka akuue kupitia sababu wewe unapata riziki. Kwa hiyo jamaa akachukua ile Rolls Royce akaiedit kwamba inaingia pale kwenye bima. Alafu pale chini akatia caption kwamba ino ameikatia bima.
Bima.
Alafu baada hapo akanisendia mimi. Mimi sijui tu mambo ya kompyuta haya. Mimi nikakopi na kupesa nikapandisha ile video. Kwa sababu mimi na tajiri ni mtu wa kama nikiposti mimi kama posti tajiri.
Karibu. Umeiverify yani.
Simba kanipigia simu, akaniambia Issa, afuta video bana hata wewe. Sasa watu wa pembeni walikuwa na Simba, yale maneno ambayo walikuwa wanaweka sasa kuhusu mimi. Ai ai ai.
Muda huo Kim yuko wapi?
Kibu yuko hapo hapo na yeye.
Kivumbi.
Kwa hiyo ilinifunza sana, ilinifunza sana.
Usiangalie tumbo.
Usiangalie tumbo. Kwa mimi sasa hivi hata ukiona ubalozi, kwanza na kuoji nia yako.
Usiangalie tumbo.
So ndugu yangu hapa kuna shughuli ya kutangaza si mapafyumu. Njoo mbio.
Afu mbio. Kumbe unaenda unaumiza watu.
So na mwenyewe ukafa. Yaani kuna mtu anakupa ubalozi akuue. Kwamba huyu jamaa huyu anasumbua.
Ana speed fulani anaenda, sasa mimi nammaliza hapa.
Sasa huyu tunampa ubalozi, tunamuulia.
Afu namtamanisha ni miezi 6.
Kuna kipindi tu nani ataka kushikwa, Lukamba.
Nani?
Alipewa balozi na jamaa fulani wale wajiita Zanzibar Electronic. Hao ni matapeli mno.
Walikutapeli eh?
Yaani ni matapeli, ni washaibia sana watu.
Kwenye mtandao.
Sana. Mpaka leo wanaibia watu. Serikali shawatafuta kila wakiwa track wako Mbweni, Mbweni baharini hawaonekani. Yaani ni master kabisa watu. Lukamba walimchiki WhatsApp. Ta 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 wakamtumia hela. Tena hela ni nzuri. Tupostie tangazo. Mimi sasa Lukamba hao tuliwaposti sio. Hajaamini. Sikapiga simu na askari.
Ebane.
Tutafutie hao matajiri zako.
Ebane.
Kwa bahati Lukamba alikuwa sehemu ambayo sio ya kinyonge. Lakini kama ingekuwa sehemu ya kinyonge au angekuwa yuko mtaani angeisha.
Dakika 0 tu.
Kwa hiyo sasa usiangalie, usipige simu ya ubalozi ukaangalia tumbo.
Tumbo.
Angalia kesho yako. Je, unasifia kitu fulani baada ya miaka 4 5?
Kitakuweka wapi?
So wewe tu, familia yako, watoto wako watakuwa na hali gani wewe ukifa? Ndio mimi nilivyoingia hapa kutoka China nikanunua sanda. Nilinunua sanda.
Nga?
Ya nilinunua sanda. Na nikapost kabisa kwamba kufa sio ajabu, kufa ni ibada. Yaani swala kufa ni ibada. Unakwenda kupumzika. Hakuna mambo ya vocha, hakuna mambo ya deni, hamna mambo ya uchawa, hamna, yaani unaenda kupumzika. Ile ni ibada. Kwa nilinunua sanda kuwasanua vijana kwamba ukisikia swala la kufa usishtuke.
Usishtuke.
Mtu akija swala nitakuwa, usibabaike. Fanya kazi, kuwa makini, msaidie mama yako, wasaidie ndugu zako, wasaidie watu. Acha uoga kwa sababu ya kufa.
Okay. Kwa sababu ya kufa.
Kufa ni ibada.
Kufa ni ibada.
Kufa ni ibada.
The Little Omi Podcast. Turn it up loud.